Mkutano huu vizuri. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu kwamba wiki iliyopita taifa tumepoteza CV mbili nzito sana. Tumepata misiba miwili mikubwa ya kuondokewa na nguzo muhimu katika uongozi wa kisiasa na uongozi wa utumishi wa umma. Wa kwanza ni mzee wetu na kiongozi wetu Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, aliyetangulia mbele ya haki Jumatano tarehe 17 Februari mwaka huu. Na msiba wa pili ni wa katibu mkuu kiongozi wetu Mhandisi Balozi John Kijazi. Naomba wote tusimame kwa dakika tuwakumbuke, kila mtu kwa dini yake, tuwaombee malazi mema peponi. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amen. Naomba tukae. Ndugu zangu washiriki, natambua kwamba matakwa ya nyoyo zetu sote hapa ni kwamba kwa umuhimu wa mkutano huu tungependa kuwa pamoja na Mheshimiwa Rais wetu aje atufungulie mkutano huu. Lakini kwa sababu dunia inazunguka na haisimami, vivyo hivyo shughuli zetu wanadamu zinabadilika kila dunia inapozunguka na matukio yanatokea kila dunia inapozunguka. Hivyo basi, kutokana na matukio na mabadiliko ya majukumu na shughuli za Mheshimiwa Rais, amenitaka, ameniagiza nimwakilishe kama msaidizi wake wa karibu. Lakini nataka niwahakikishie kwamba nitakayoyasema ndio ambayo rais angekuweko hapa angeyasema. Lakini nimshukuru